Jothurwa untie, Jothurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kisumu, si mumeona baba ako area, si ndio? Na mimi niko area. Leo tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi mnajua miezi 10, hata haijafika mwaka moja, nilikuja kuanzisha hii project hapa. Ni kweli ama si kweli? My friends, si muko na bidii? Si muko na bidii? Hey, nimeshangaa. Wacha tu niseme ukweli. Nyinyi muko na bidii sana. Yaani muniambie, kwa miezi 10 mumesukuma hii mjengo imefika 9th floor. Nawapigia salute bwana. Nyinyi mko mbele tu sana. Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kisumu. Tuliwaeleza watu wa Kenya ya kwamba hii program ya housing italeta ajira kwa vijana. Vijana wako hapa ama hawako hapa? Si mnafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Hata hawa si mnafanya kazi hapa? Hii kazi iendelee isiendelee bwana? Mnasema iendelee isiendelee? Mbali na vijana kufanya kazi hapa, biashara kubwa inaendelea. Biashara ya mawe, biashara ya changarawe, biashara ya kokoto, biashara ya simiti, biashara ya ile ingine yote. Kwa hivyo uchumi wa Kenya inasonga mbele. Mimi nataka niwaambie, mbali na hii nyumba hapa, nimekuja kuanzisha ingine nyumba ingine hapa nyuma. Baba Mheshimiwa RailaOdinga pia ametupatia shamba. Tumeanzisha tena manyumba ingine 750. Nyinyi mnanielewa? Mnasema kazi iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Sikizeni bwana. Unajua kulikuwa na watu wengine walikuwa wanajaribu kunitisha ati niwachane na maneno ya affordable housing. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, hii program ya affordable housing mnataka iendelee ama tusimamishe? Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira, wale wa chuki mingi, wale wa kabila wale, ati wanasema wako na njama ya kusimamisha hii affordable housing. Hawa jamaa watawezana na sisi kweli? Watawezana na sisi kweli? Mimi nawaambia wale jamaa, wale wa ukabila na wa chuki mingi na wa hasira mingi na wa kisirani mingi, wawachane na maneno ya affordable housing, wapeleke ujinga yao mahali pengine. Ama namna gani watu wa Kisumu? Ama mnasemaje vijana wa hapa? Tunaelewana? Lazima tuwaambie mchana mapema kwamba hii affordable housing inapatia ajira vijana wengi wa Kenya, inasukuma uchumi ya Kenya mahali kubwa. Wafanyabiashara wa simiti, wafanyabiashara ya mawe, watu wa kware, watu wa kuuza changarawe, watu wa kuuza sand, watu wa kuuza kokoto, watu wa kwari, plumbers wako hapa, electricians wako hapa, quantity surveyors wako hapa, steel fixers wako hapa. Wakenya wanafanya kazi, wawatafute biashara ingine, wawachane na affordable housing. Ama mnasemaje jameni? Na wauliza, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono wanasema tuendelee. Na ndio sababu hiyo, sawa sawa, wale watu waliponiletea kisirani, nikamwambia baba, si ndio, akuja asaidiane na mimi tuunde serikali ya broad based, ndio tusukume hii ajenda ya maendeleo iweze kusonga mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, Mnasema tuendelee na broad based ama mnasema namna gani? Tuendelee, tujenge manyumba. Na vile vile nimesema ya kwamba mbali na hii program ya affordable housing, hapa region hii pia tumesema mambo ya kilimo ya sukari ama miwa, tumeweka taratibu ya sawasawa. Miwa ihakikisha kwamba inalipa mkulima, inalipa wafanyikazi, na vile vile tuwe na bonus ya wakulima wa miwa. Vile tuko na bima ya vile tuko na bonus ya kahawa na chai, pia tuwe na bonus ya mambo ya miwa. Tumekubaliana? Na bonus ya kwanza mimi nakuja kupatiana Disemba mwaka huu hapa Muhoroni, pale Chemelil, Nzoia na kule Soni. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumesema ile reli ilikuja ikakwama pale Naivasha, si ndio? Si mnajua reli ya SGR ilikuja ikakwama Naivasha? Sasa tumeweka mpango sawa sawa. Hiyo reli sasa itakuja mpaka Kisumu, iende mpaka Malaba, Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Vile vile hii ziwa Victoria hatujapata rasilimali ya kutosha. Sasa nimeweka mpango mzuri, tumeweka bilioni 1.5, tuweke fish landing site, tusaidie vijana wa BMUs, tuhakikisha kwamba wanavua samaki ya kutosha, tuwe na cold room ya kutosha, samaki iwache kutoka China, tupate samaki kutoka Lake Victoria. Wakenya waendelee. Vijana mko tayari jameni? Mnasema tuendelee? Hiyo ndio kazi mnataka tuendelee pamoja. Wale watu wakijaribu kutuambia siasa mfululizo, tunawaambia kazi bila break. Ama nyinyi ni watu wa grupu gani? Nyinyi ni watu wa twende kazi bila break? Ati mnasema? Ati mnasema? Ati Kisumu mnasema? Ati mnasema 10 bila break? Iendelee kazi? Ama mnataka watuletee kisirani? Tuendelee na kazi. Wacha nimualike baba awasalimie.
Haya, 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 vijana hoye, vijana hoye, wafanyikazi hoye, Jothurwa mor, Jothurwa wil, Jothurwa ochiek, ero uru kamano. Nimerudi hapa sasa, hapa ni Kaloleni. Nimemwambia Ruto hapa ni nyumbani. Mimi nilizaliwa hapa hapa. Leo nitapeleka yeye mpaka kwa nyumba ya Jaramogi pale juu. Hivyo hapa tulikuwa tunacheza mpira, kutoka kule tunakimbia, tunarukuzana hapa na pale, tunacheza hata ile ya jua hapa hapa chini. Alafu kule chini tulikuwa tunakwenda tunang'oa ile makonge, tunanoa, nitapeleka naye shule. Sasa hapo nimeona kuna Makasembo Estate. Ndio Makasembo. Oroko wadga gutu. Wadga gutu simbradi ya makumira rangau. Kinyi urgi masira. Ndio Makasembo ndiye alikuwa yule nini center ya kwanza ya Central Nyanza. Sivyo? Kwa hivyo hii ni sifa kubwa sana kujenga mtaa pale inayoitwa Dio Makasembo. Vile Bwana Ruto amesema hii mambo ya affordable housing program ni mpango mzuri sana ya kimaendeleo. Maana yake mnajua binadamu wako na haki tano muhimu zaidi. Kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha, sio the right to life. Pili ni haki ya chakula, haki ya chakula, the right to food, sawa sawa. Tatu, haki ya malazi, right to shelter, haki ya malazi pale ya kuishi, sawa sawa.
Alafu nne, mambo ya afya, right to good health. Alafu ya tano, mambo ya elimu, haki ya kukwenda kupata masomo katika shule, sio? Ni mangapi? Na hii mambo ya affordable housing scheme inalenga yale mahitaji matano ya binadamu: kuishi, kupata chakula, kupata matibabu na elimu, si sawa sawa? Tena inapata ajira kwa vijana. Si vijana wanapata kazi? Vijana mko na kazi, mna furaha, mna furaha, mna furaha. Tunataka mambo ya umaskini ipiganiwe hapa katika taifa letu. Tunataka vijana ambao wanafanya kazi wapate mshahara sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Vile Bwana Ruto amesema, ile reli inaitwa SGR itatoka Naivasha hadi Kisumu Dala, itoke hapa iende mpaka Kampala. Ikifika hapa Kisumu, watajenga bandari mpya hapa kwa ziwa. Sasa meli itatoka Mwanza, itatoka Bukoba, itatoka Port Bell, inakuja hapa UK. Sawa sawa. Na bidhaa inatoka hapa, tunapata soko ya nje kule DRC, kule Rwanda, kule Burundi. Sawa sawa vijana, sawa sawa. Halafu isitoshe, hapo Miwani tunataka kujenga special economic zone. Special economic. Hapo tutajenga viwanda. Hizo viwanda vitatumia rasilimali ya hapa kutengeneza na kupata bidhaa ya kuuza katika soko la ng'ambo, hapo hapo katika Miwani yenyewe. Tuko hapo na ekari 2,000 ya kujenga special economic zone. So, unaunga mkono? Unaunga mkono? Sawa sawa. Sasa hapa Kisumu tuko na Ramogi Institute of Technology, RIAT. RIAT ndio ilikuwa kituo cha kwanza ambayo ilijengwa na wananchi wa hapa kwa njia ya harambee kujengwa pale. Sawa sawa. Sasa yale ingine ambayo yalifuata ni Kiambu Institute of Technology, Murang'a Institute of Technology, Nyeri Institute of Technology, Weko na yale yote yalifuata. Yale yote sasa zimekuwa ni vyuo vikuu, sio? Mimi nawaambia Bwana Ruto, tunataka RIAT iwe university, iwe chuo kikuu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa, nione wanaunga mkono. Hello? Hello? Jothurwa. Agonu ngero. Joluo nowacho ni jowi mager emitimo nade? Jowi mager emitimo nade? Jowi mager emitimo nade? Jowi mager emichuogo piene. Jowi mager emitimo ang'ono? Jowi mager emichuogo piene. Winjo jothurwa? Winjo maber? Winjo maber? Wang'e kuma wadhiye, wang'e kuma wadhiye. Ero uru kamano.
Haya basi, watu wa Kisumu, wacha tuseme asante sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu na tutarudi hapa tena. Thank you very much and God bless you.